Mimi nimekuelewa kwamba kocha kwa mfano akae na mchezaji aanze kumkumbusha
Ehe. Sasa ndio maana nikakwambia mapema kabisa kwamba niruhusu leo nitoe maelezo mengi kuhusu Joshua Budo Mutale, kwa sababu hao ni wachezaji ambao watu huwa hawapendi maelezo mengi kuhusu wao. Lakini ninachokueleza ni hiki kwamba kama benchi la ufundi linaweza likakaa na Joshua Budo Mutale na kumrudisha katika moment zake bora za zamani kwa kumuuliza tu, ili kumtoa katika ile tunasema katika mawazo yenye pressure kubwa na kumrudisha katika mawazo ambayo alikuwa anampa furaha akiwa uwanjani. Sio, umeelewa vizuri? Kwa sababu haina mchezaji kama Joshua Budo Mutale yupo kwenye pressure ya hali ya juu ya kudeliver kitu bora zaidi alipokuwa mwanzoni. Katika uwanja wa mazoezi usimlimit kwamba asifanye makosa yote katika uwanja wa mazoezi, kwa sababu katika uwanja wa mazoezi ndiko ambapo mchezaji anapikwa kuja kutuonesha kitu bora uwanjani. Mwache tu awe loose. Sio, umeelewa vizuri? Yaani mwache acheze jinsi ambavyo anavyotaka, alafu wakati wa mechi unakaribia mwambie kitu kimoja tu, naomba leo unionyeshe pasi yako bora ambayo unaweza kuipiga kwa confidence ya hali ya juu. Naomba leo unionyeshe mikimbio yako mizuri uwanjani kwa confidence ya hali ya juu. Na kuomba, mimi na uhakika mtu kama Joshua Budo Mutale anaweza hicho kitu. Sasa kwenye
kwa asipoambiwa hivyo hatacheza vizuri.
hiyo engo, subiri sasa taratibu, wewe usiwe na haraka. Kwenye hiyo engo tunakuja kumhukumu Fadlu kwenye issue ya kudevelop wachezaji. Kama haoneshi ubora wa kuipa Simba makombe, basi atuoneshe ubora kumdevelop mchezaji ama kumrudisha kwenye kiwango chake bora. Akishindwa kufanya hapo, basi afanyike maamuzi.
Mi binafsi labda
Ni issue simple tu, kwa sababu walikuwepo Simba kabla ya Fadlu Davids. Unakumbuka walikuwepo akina Peter Banda, ulimtaja hapa na Sako.
yeah.
Tunaelewa vizuri?
Yes, hizo ndo project za timu ambazo zinafeli sasa, kwamba akija kiongozi fulani akiwa ni mkurugenzi wa bodi anakuwa na matakwa yake, tunaanza kudevelop vijana, sio, naelewa vizuri.
Yeah.
Anakuja mwingine anakuja nena matakwa yake, tunataka kushinda ubingwa, sio, naelewa vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kumekuwa hakuna continuously projects ambazo zinawafanya Simba wewe makini kwenye kusajili, kwa sababu unapoenda kusajili mchezaji lazima ujue anaenda kukupa nini, kwa sababu you are investing.
Na ndio maana
Sasa kwa hiyo kama wewe mpaka sasa hivi hujui unataka ubingwa au unataka kudevelop wachezaji, na kila siku unabadilisha viongozi wako, kila siku mkurugenzi wa bodi anabadilika, maana kila siku pia unabadilisha malengo yako.
na ndio, yeah.